Wanateseka katika kambi mbalimbali hata baada ya serikali kuahidi kwamba watasitiriwa katika maeneo salama. Wengi wanalalamika na kusema kwamba watoto wao wanakosa masomo, vyakula na hata mavazi. Picha hii imedhihirisha zaidi sehemu za Tana River katika kaunti ya Murang'a. Vile vile waathiriwa wa mafuriko wamelazimika kutoka kwa shule, manake wanaathiri shughuli za masomo.
Mwezi mmoja baada ya mvua kusababisha maafa na uharibifu uliolazimu watu wapatao zaidi ya 100,000 kuhama makwao na kuelekea kambi za muda, hali ya waathiriwa wa mafuriko inaendelea kuwa mbaya zaidi, manake kwa sasa hawana pa kwenda. Kwa mfano, eneo hili la mtaa wa Maire, lokesheni ya Kangare Kigumo katika kaunti ya Murang'a, taswira inaonyesha jinsi wakaazi walivyohamishwa makwao kutokana na maporomoko. Wakazi ambao wamekuwa wakipiga kambi hapa katika shule ya Maire wamefukuzwa na bodi ya shule hii, manake wanafanya shughuli za masomo kwa wanafunzi kuwa ngumu zaidi. Tayari wamekuwa wakipiga kambi katika jikoni na madarasa mtawalia.
Saidie kwa sababu hakuna mimi wa kupeleka hii watoto na watoto wadogo. Familia yangu ni tisa na watoto na hiyo ni watoto wa mimi.
Hawa mashamba ilikatika yote juu hawatarudi huko, hata hao tutafutiwe hata makao, sababu hatuna chakula na hatuna kwa kulima, na chakula yetu ilienda. Na tumesikia kuna pesa imetoka ya county government, hatujapata hata dururu.
Na si eneo hili tu ambapo waathiriwa mafuriko wanateseka. Katika eneo la Tana River, sehemu ambapo mvua kubwa ilishuhudiwa, waathiriwa mafuriko ambao kwa sasa wamekuwa wakimbizi wamelazimika kufanya maandamano, manake hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Wanadai kwamba watoto wao hawaendi shule sasa, hawana sehemu za kulala, wakilazimika kuelekea hadi katika ofisi za serikali ya kaunti angalau kujaribu iwapo watapata usaidizi.
Ndio tumekuja kwa county, tumekuja kwa sub county office kwa DC ndio tupate mwelekeo hii watu ambayo wameathirika waende kule KBC.
Watupeleke sehemu salama. Watoto wetu wamekosa kusoma, watoto wetu wanakosa elimu, wanawake wetu wanateseka kwa kuchota maji, kwenda kuvunja kuni sehemu mbali, kwa kuchota maji sehemu mbali. Watoto wadogo wanahangaika kwa baridi, watoto wadogo wanahangaika kwa mbu, watoto wadogo wanakosa elimu msingi.
Kutokana na hali ilivyo katika kaunti ya Kisumu, wakazi wanadai kuathirika zaidi hata baada ya kutafuta makazi katika kijiji cha Nduru, eneo bunge la Nyando. Sasa wanataka serikali ya kaunti na ya kitaifa kuwajibika ipasavyo. Hali hii inahatarisha hali yao ya kiafya. Katika mji wa Nairobi, shughuli za ubomozi bado inaendelea, hasa kwa watu waliojenga kando kando ya mito. Hapo kesho mkutano unatarajiwa kufanyika katika eneo la Mathare. Paul Kirobi, TV47.